Sana. Hakuna mtu hataki urafiki na sisi. And I want to assure our people, don't be worried about the political alignments going on. We are in a very good space because everybody would want to team up with us because we are dependable and we are people who honor their word. So, unlike the past when other communities used to gang up against us, all communities now want our friendship. They want a relationship with us. It is my responsibility as your leader to continue solidifying friendship with all regions, with all communities, for the benefit of our people and the unity and the cohesion of the Kenyan nation. Na hiyo tutaendelea. Ningetaka niseme pia, because it's important that I do so, that as a community we value our dignity. And the dignity of our people is paramount. Tungetaka tueleze, because I saw some debate in Nyanza, some leaders trying to suggest in a very reckless manner that this region has not shown gratitude to President William Ruto for the positions he has given us in the cabinet. That is not true. Na hiyo ni kuhujumu jamii. That is trying to abuse a good people. Sisi, we have shown the highest form of gratitude to President William Ruto in the sense that when he supported President Uhuru Kenyatta, when his time came, we stood with him to a man. That is the highest form of gratitude a region can give to a leader in this country. Kweli ama uongo? Actually, in matters gratitude, it is the other way around. It is President William Ruto who owes us gratitude. Atufanyie kazi, si ndio? Zile barabara zilianzishwa na Uhuru Kenyatta amalize. Mambo ya kahawa, majani chai ipate bei. Mambo ya Nithi Bridge tupange. Mambo ya kila kazi ambaye imebaki, rais na mimi tuwafanyie. He is the one who owes gratitude to this region because ourselves we have already vindicated ourselves. Ama hatujafanya hivyo? We have done it. And in the positions that we have been given, we are very appreciative to the president. But the truth of the matter is that we also merit those positions because we invested heavily in this government. So tumepewa, tumeshukuru, lakini pia tulifanyia kazi. So, and I say, President William Ruto is the greatest beneficiary of our gratitude, and indeed the only leader outside this region since independence. Jaramogi Oginga Odinga alisaidia Kenyatta wakati ya ukoloni, akasema no freedom without Kenyatta. Kenyatta aachiliwe kwanza. We never showed him gratitude. Raila Odinga alikuja akasupport Kibaki 2002. We have never shown him any gratitude. Kalonzo alikuja akashikilia Kibaki 2007. We have never shown him any gratitude. But President William Ruto, by supporting our son Uhuru Kenyatta, we showed him a lot of gratitude. So I want to ask our young leaders to be measured when they speak about their community wakiwa nje kwa wageni. Hata kama iko shida nyumbani, hiyo ni mambo ya kupeleka nje. Hata kama mamako ako na macho moja na umeenda ugenini umepata msichana mrembo, you don't go to talk ill of your mother to please the mother of the girl you want to marry. Si ndio? So sisi tunataka tuseme the dignity of this region is paramount. Na sisi kama jamii ni muhimu tuheshimike. So hatutaki watoto wetu. And on behalf of the community, I want to apologize for our young people. Sometimes they get lost. They go wakiwa huko nje wanaenda kuzungumza maneno that is abusive to an entire community. Because when you abuse an entire community and accuse it of lack of gratitude, when is a community that has shown a lot of gratitude to President William Ruto by voting for him, it is not right. So ningetaka kuomba vijana wetu will.
Continue mentoring them, we'll continue talking to them, but let's be measured when you go to talk out there so that you don't talk ill of your community, because it is not good to talk ill of your community. We are good people, we are dependable people. Sisi ni watu ambaye tuko na heshima na ni watu ambaye pia tungetaka tuheshimike, na sisi hatutakubali mtu yoyote to belittle the dignity of our people, to discuss them out there to other people. If anybody has any issue with our conduct as a region, you come and talk here. Tukubaliane hapa tutakaa namna gani. So sisi tutaendelea kuunga rais mkono, na sisi yetu ni tufanye kazi. Hiyo ndiyo mambo ya muhimu sana. Tufanyie watu wetu kazi, tuendelee kufanya kazi. And Senator Nyoto, don't be worried by what the Nyanza leaders were saying. Those people are very good people, by the way. Hao watu si watu wabaya. Vile nimewaona ni watu tutaelewana. Tutaelewana na hao. Eh? Kana mukwenda tuthondeke uthu na mundu. Mauga tucarie arata. Tutafute marafiki kila pahali. Tutatafuta marafiki. Tutatafuta marafiki. Hata baba tumesema tumsaidie aende Afrika. Kwa sababu akienda si ni mzuri? Si yeye ni kiongozi wa Kenya? Si alisaidia Mwai Kibaki 202. So hata sisi tukisema aende iko makosa? Si Uhuru Kenyatta mtoto wetu alisema ni mtu mzuri? So tukakashifu Uhuru tukamuumiza. Sasa tunaona aibu. Si tunaona aibu? Why were we attacking Uhuru Kenyatta mtoto wetu? Kwa nini tulipunish huyu mzee Kiraitu? Why? Today we are just there asking ourselves, what were we doing? Mzee Kiraitu amefanya kazi. Tumemuumiza ati amesema Raila ni sawa. Yule Raila tulikuwa tunakataa ndio huyu sasa hapa. So na ndio nikasema on behalf of the region niliomba msamaha kwa Uhuru Kenyatta on behalf of all of us. Because tulimuingilia bure. Tulimtukana bure. Tulimkemea bure. Na ile alikuwa ameona ndio rais wetu ameona. Si iko namna hiyo? Yeah, si tulikemea Uhuru? Tukamtukana tukasema amerogwa. Tukasema ni mlevi. So katigwa twekire. Tigwa twekire. Yes. And never again. Never again. Never again shall this community of ours ya Mount Region, ya Mount Kenya itachukia mtu yeyote ama kuwa na shida na mtu yeyote katika Jamhuri ya Kenya. Sisi yetu ni kutafuta marafiki na kutendea mema wale watatutendea mema na kuelewana na wale tutaelewa, lakini kuchukia mtu, kupiga mtu, hiyo maneno tumeerevuka. Tumeerevuka. Na unajua kufanya makosa si mbaya. Ubaya ni kufanya nini? Si ndio? We all admit we made great mistakes as a region, especially punishing our own son for no reason. When we look at it, we interrogate that matter, we find that what we did was inappropriate. It's only that we did not give it a good thought. But we are better people. We have learned many lessons. In the future, we'll be careful. And we'll learn to listen to our leaders carefully so that we don't make mistakes as a region and do things that can embarrass us later. Kwa hivyo mimi mkinikubalia niendelee kutafuta marafiki. Niendelee ama nisiendelee? Na niambie hao viongozi wetu, please be like other communities. I've never heard watu ya huko Luo wakitukana Raila. Not a single one. Sijasikia Mkalenjin hata mmoja akitukana William Ruto. Sijasikia Mkamba hata mmoja akitukana Kalonzo. Hapa kwetu tu ndio watu wanadanganywa kutukana kiongozi wao. Hapa kwetu tu ndio inafanyika. Na uzuri watu wale ambaye wanakuwa wanasaliti jamii, in a population of 13 million, they are less than 10. So just ignore, but raia ni wazuri. And going forward, I want to assure you, As long as we are united as a region, we are in good space. We shall work with other like-minded Kenyans to shape the destiny of this region for development and for prosperity. But we must be united. Don't allow anybody to divide you along county lines. Niliona juzi mwingine anapewa pesa kidogo, anataka kugawanya watu ya Mount Kenya na watu ya Mount Kenya East. Nyinyi wa Meru mnaweza kubali? We cannot. Leaders, cheap people, given a few shillings. Oh, Mount Kenya East na Mount Kenya West, tutengane. Sisi tukitengana tumeisha. Our strength is our unity. If we get divided, hii mlima itapotea. We must stay united as a people so that we are relevant in the national political discourse. And I keep on talking to those leaders, ninawaita moja moja. Hata siku Linturi alikuwa anapangiwa vile atafukuzwa huko bunge. Our own mbunge wetu mmoja alikuwa amepewa dollars aende achukue signature ya kufukuza huyu Linturi. Ana mtu wetu hapa. Just from this region ndio anaenda kupangia ndugu yake. And other people don't do that. Other people start with their own. Hapa kwetu tu ndio watu wanatumika, chukua hii, tukana huyu, piga huyu, fanya hii, fanya hii. Nataka kuambia viongozi wetu, please tupendane na tuchungane. That's what other communities do. What is happening here in Mount Kenya region does not happen anywhere else in the country. It is only here that people have agreed to be used to cause division within their own region, to fight their own brothers and sisters. But other people don't fight. They stay together. They stay together so that they protect their interests as a region. Wanapelekana pamoja. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana sana sana. But I think I needed to say that we are good people. This region has honest people. We have a proven track record of having gratitude. We have a proven track record of keeping promises. We are good people who are dependable. And we like everybody to know that's who we are. And anybody who is engaging us must know that we are like that. As you engage us, ujue sisi ni watu wazuri, sisi ni watu tukiagana tunatimiza. Sisi ni watu tukikubaliana tunafanya vile tumekubaliana, kwa sababu sisi sana ni Wakristo na tunaamini sana kuweka maagano ile tumeweka na mtu yeyote katika hii Jamhuri ya Kenya.